Na kwa jina naitwa Kaini Moses Mwafu, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Majengo. Wenye viti wote wamechukua fomu. Siasa za Chama cha Mapinduzi mara nyingi ni za ukomavu sana, lakini mwisho wa siku wanapokuwa wanaanzisha wenzako kwenye siasa ni majibizano. Wanapokuwa wanaanzisha jambo ambalo sasa wanakuwa na kashfa, kiukweli lazima tutachomeka chomeka ya kashfa, lakini tukienda tunawasihi wenzetu waende kwa siasa za ustaarabu, kwa sababu kila mtu ameona nini Chama cha Mapinduzi kimefanya, kwa sababu wao wamewahi shika hapa na hawakufanya jambo lolote. Sasa yale ambayo wamewahi yafanya basi wakayaseme majukwani na yanaweza kawabeba hayo. Lakini kwa sasa Mama Samia sisi amefanya mambo mengi sana kushirikiana na mbunge Mheshimiwa David Silinde, lakini pia kwa huko sisi Mheshimiwa Mponzi amefanya mambo mengi sana. Kwa kwenye kata yetu kuna mambo mengi ya kujieleza. Hatuna uwezo wa kuanza kwenda kuzungumzia siasa za matusi, tutaenda kuomba kura kwa wananchi. Nimesema toka mwanzo kwamba siasa zetu kwa chama kilivyo Chama cha Mapinduzi, cha kwanza ni wakomavu wa siasa, lakini wenzetu huwa mara nyingi wameendelea kuleta shida. Ukiangalia 2020 aliuawa Dogo Brian hapo juu na tulizika, lakini mpaka leo ninaamini familia yake inaendelea kuteseka kuto kumuona baba. Sasa tuwasihi wenzetu kwamba waendelee kuwa na siasa zile ambazo wakaombe kula, lakini waambie wananchi nini wanaweza kafanya. Wakiingia huko na sisi tutashindwa kuvumilia, kwa sababu tumevumilia ya kutosha. Hatuna uwezo wa kuendelea kuzika watu kila siku. Tumeleta wagombea wazuri na wenzetu huko, hata ukiangalia waliokuwa wamechukua saizi, sidhani kama ni tushindane tunaoenda kufanya.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Pius, ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti serikali za mitaa. Nimechukua nafasi hii kwa sababu mimi nimekuwepo kwenye serikali ya mtaa kwa muda wa miaka 5. Kitu kilichonisukuma mpaka nikachukua fomu ni jinsi unavyoona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyotupigania sisi wa Tanzania. Kwa hiyo nimeona ni fursa na mimi kuchukua jukumu hili kuweza kumsaidia mambo ya Watanzania wote katika nafasi ya mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Naitwa Arnold Fumbo, ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wa mwenyekiti kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa zoezi la leo la uchukuaji fomu kwa kweli limeenda vizuri sana, tunafurahi, imeenda vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio. Ninategemea baada ya kuchukua fomu na kurudisha, kuna kazi iliyobakia ni moja tu, ni kwenda kutafuta ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya wenyekiti.
Naitwa Jacob Tuntufye Mbukwa, ni mgombea wa wenyekiti mtaa wa Majengo A, kata ya Majengo Tunduma. Ninawashukuru, zoezi la utoaji wa fomu limeenda vizuri, fomu tumepewa na nategemea sasa kwamba tunakwenda jukwaani kuzipeleka sera za Chama cha Mapinduzi, na ninaamini Chama cha Mapinduzi pekee ndio kinachoamini kuwa binadamu wote ni sawa, na ndio chama kinachoamini kwamba kinaweza kuleta maendeleo yetu kwa sisi wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Zawadi Omari Mwasenga, nimegombea nafasi ya wenyekiti mtaa wa Majengo Mapya. Kwa mara ya kwanza nilikuwa balozi ambaye nimeongoza miaka 10, lakini baada ya kufanya mambo makubwa tukatengeneza barabara na wananchi ndio wakanipa ridhaa kwamba kwa kweli inatakiwa sasa usogee mbele uweze kugombea tena nafasi ya wenyekiti. Na tumeingia leo kwa siku kwa ajili ya kuchukua fomu. Zoezi la kuchukua fomu kwa kweli imeenda vizuri na hatujaona tatizo lolote. Tumeenda pale kuchukua fomu na mpaka tumefika hapa kwa amani kabisa, na ninakwenda kwa hatua nyingine kwamba naahidi kwa wananchi kwamba nitakwenda kufanya mambo makubwa kama kwenye ubalozi nimefanya haya kwa ajili ya kutengeneza barabara, na uhakika.